Haimaanishi ya kwamba Mungu atakuja tu paa ghafla. Maandalizi yanaanza leo.
Oh yes.
Utaanza kuona leo.
Amen.
Utaanza kuona taratibu leo.
Oh yes.
Hatimaye utajikuta uko pale.
Oh yes.
Umefikaje utashangaa.
Amen.
Maana Mungu ni Mungu anayeanza na mambo manyonge, anakamilisha na mambo makubwa.
Amen.
Yamkini utashangaa nini kitatokea. Watu watakuwa wanavutwa kwako. Wanakuleta wengine fedha, wengine connection na watu muhimu. Wengine watapitia kwa watoto, wataanza kuconnect kupitia watu wengine, lakini mpaka baraka zitakufikia mwenye kiti. Sema mwenye kiti.
Amen. Mwenyekiti.
Unaona hiyo nguvu? Unaiona? Unaiona hiyo nguvu? Inamuinua. Unaona, unaona, unaona? Unaona, piga makofi mazuri. Makofi kwa Yesu. Yes. Alikuwa amepinda pinda, sasa Mungu amemnyosha aelekee juu kwenye mafanikio. Huyu atamiliki fedha, viroba maloba ya fedha, akaunti zake hazitapunguka. Na haya yataanza kutokea tangu leo. Kuna wengine imesema yatatokea miaka miwili mbele, lakini huyu itaanza leo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, mafuta haya yakaongee, yakanene yote niliyosema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ona, ona hiyo nguvu, ona hiyo nguvu. Hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu. Mimi ni mwenyekiti, mwenyekiti wa Ruvuma, mwenyekiti wa halmashauri ya Songea, mwenyekiti wa Wasibu, ni mwenyekiti. Muone anavyoinuka, anainuka. Ona, ona, ona hiyo nguvu inamuinua. Ameketi kwenye kiti cha mfalme, mfalme Nabii Mwamba. Haya kaya baba baba baba. Yes, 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 yes. Ona, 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 ona kinachoendelea. Sio jambo la kawaida hili, sio tukio la kawaida, ni tukio la kihistoria. Leo tarehe 11 watu watashuhudia maajabu. Ni maajabu, ni maajabu. Historia inakwenda kubadilika.
Amen. Napokea.
Kuna ugumu umeupitia hapa katikati, ugumu, unapambana, unatumia nguvu nyingi, na kuna wakati usingekuwa na imani na kuona kuvunjika moyo, lakini sasa mafuta haya yanakwenda kukurudisha kwenye nafasi yako.
Amen. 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 Amen.
Heshima yako inarudi, nafasi yako inarudi.
Napokea. Amen.
Mungu anakwenda kurudisha ukuu wako. Rebo shente rebo saya. Naona heshima inarejea. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mshangilie Yesu. Hiyo ni nguvu. Huo ni upako. Ni upako unatembea. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa tendo la kinabii, futa machozi yako kupitia kitambaa hiki, manake Mungu anakwenda kufuta machozi. Mungu anamfuta machozi kwa kitambaa changu ninachotumia mimi. Ribo shaka na masai. Sasa nakupaka mafuta ya kicheko ya kurudi kwenye nafasi yako. Unarudi. Unarudi. Umerudi kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha kwanza ambacho Mungu ananishuhudia, Mungu atafanya matengenezo kwenye ndoa.
Amen.
Namuona mume akirudi, kwa kuwa utakuwa na fedha.
Amen.
Utakuwa na fedha. Familia itaheshimika. Ndoa yako itaheshimika. Mume wako atatulia. Kwa kuwa naona nimekuona kwenye ulimwengu wa roho una keshi hela, una keshi, unawakesha wana familia. Na Mungu sasa kwa kuwa umekalia kiti cha mwenye kiti, anakwenda kufuta kabisa deni lako. Kwa njia gani sijui, deni litakwenda kufutika kabisa. Linakwenda kufutika kabisa. Kabisa. Lemo shekeri na Masaya. Bwana Yesu, asante kwa kuwa haya yametukia. Futa machozi yako. Haya yametukia. Haya yametukia. Ni nguvu ya unyonga, huo ni upako. Yes, Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Yeah, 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 yeah. Yes. Yes. Yes.
Onyeshwa Mungu ataanza kuthibitisha unabii wako.
Amina baba.
Kila unabii ambao umeupokea kwenye madhabahu hii, Mungu ananiambia umethibitika. Unakwenda kuandikwa wazi wazi, watu wataona, na chochote ulichokianzisha na kiona kinakwenda kukamilishwa sasa.
Amina.
Chochote kilichoanzishwa kwenye ulimwengu wa roho kinakwenda kukamilishwa, kinakamilishwa, kinakamilishwa kwa mafuta haya, kinakamilishwa kwa mafuta haya, kinakamilishwa kwa mafuta haya, kinakamilishwa. Huko ni kukamilishwa, ni ukamilisho. Yes, ni ukamilisho, ni ukamilisho, ni ukamilifu. Ona ukamilifu, ona ukamilifu, ona ukamilifu, ona ukamilifu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Wakati tupo pale nyuma, nakumbuka ndo mgeni kabisa, nisema vitu vingi sana juu yako, nakumbuka.
Ndiyo baba,
Jambo gani ambalo nalikumbuka?
uliniambia kwenye masuala ya ustawi wangu utabadilika kwa viwango vikubwa, na pia uliniambia kwa masuala yote kuhusu uchumi itaendelea kusimama na nitakuwa mfalme kwenye biashara ambayo ninaifanya.
Ndio. Kumbe nakumbuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini una huduma kubwa, una huduma ya uinjilisti,
Napokea,
lakini naona fedha. Mungu anakupa heshima, anakurudisha. Kuna watu walikuahidi kwa habari ya kazi, ufanye kazi ya mamilioni, naona tayari huko wanatetemeka huko. Kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika.
napokea,
Uko tayari nikupe huo mwenyekiti?
niko tayari.
Bwana Yesu, mtu huyu namthibitisha kwenye ulimwengu wa roho, anathibitika, anathibitika. Jina la Yesu Kristo. Mafuta haya atanyamaza, atapiga kelele kusema na watu waliozuia utajiri wako mpaka waulete kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipo utakuwa ni kiongozi. Umeshuhudia ni kama unatambulika kwenye siasa, ilikuwa ni bado, sasa hivi ndio utakalia viti vya kisiasa. Na kupitia wewe uchaguzi wa 2025 katika nchi hii,